Ya mama, hebu tuongee kidogo. Nimepata mchumba na nataka nioe. Je, ni ng'ombe ngapi utadaiwa? Mwambie mjomba ajiandae. Tena baba mkwe amekaza, tutoe za kutosha, iwe fedha au mali, mambo yaende.
Na mkoti wa mjomba tutanunua, kanga ya shangazi nayo iwepo. Kwenye ndoa babu na bibi kabisa wasikose, wasikose uhondo. Nataka watu wote wawepo, wawepo.
Baada ya ndoa, ya ndoa, baada ya ndoa, Ya ndoa.
Ya ndoa, ya ndoa. Tushaongea, tutajikabidhi kwa Mungu hata baada ya ndoa baby. Tushaongea mpaka kifo kije kitutenge, hii baada ya ndoa baby.
Baada ya ndoa tukawasalimu na ndugu zetu. Tena baada ya ndoa twende tuwaone kijijini kwetu.
Baada ya ndoa twende tumuone na baba mkwe. Baada ya ndoa twende kanisani pamoja baby.
Baada ya ndoa, ya ndoa, baada ya ndoa, ya ndoa.
Ya ndoa, ya ndoa,
Baada ya ndoa,
Maelewano. Tumeshaongea na switi, tusigombane,
kautani tucheke kidogo,
tubebishane. Mpenzi ukiwa safari nitakumisi.
Baada ya ndoa baby, Ya ndoa baby,
Maelewano. Tumeshaongea na switi, tusigombane,
turinge turinge kidogo,
tubebishane. Mpenzi ukiwa safari nitakumisi.
Mwambie na jirani ajipange, harusi inakuja, aje alete na zawadi.
Endelea kucheza, endelea kucheza, endelea kucheza wakati maharusi wetu amekaa. Unaendelea kuserebuka. Haleluya. Karibu tuendelee kuingia ndani, endelea kuingia ndani. Haleluya. Amen. Basi nimlete moja kwa moja mchungaji aweze kuendelea na ratiba yetu mbele yetu. Karibu kubariki.
Wa Yesu Kristo. Naomba niwakaribishe katika ibada ya harusi. Karibuni sana, na muda huu ratiba itakayofuata nitauliza, naomba msimame mheshimiwa hapo. Nitauliza ni nani ambaye anamtoa Mary Korewa na Somino. Mmoja wa wawakilishi upande wa Mary atasimama na kusema ni mimi hapa. Amen. Na baada ya hapo nitatoa maelekezo, na niombe wakati kuna wimbo napigwa hapa, bibi harusi na msindikizaji wake wasimame hapo mlangoni tafadhali.
Toa maelekezo rafiki kabisa. Harusi ni baba harusi na msindikizaji wake, bibi harusi msindikizaji wake, wazazi wa pande zote mbili, kanisa pamoja na mfungishaji. Na nikiangalia wote tayari tulishafika. Kwa hiyo niombe, ni heshima yangu tusimame ili tufungue ibada kwa pamoja sasa. Tuombe. Ee Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya siku njema ya leo. Pasipo wewe sisi hatuwezi jambo lolote. Ahadi yako ya kwamba tunapokusanyika wewe unakuwa katikati yetu, kaitimize katika ibada ya harusi ya leo kati ya Mere na mtumishi wako Isaya. Tunaomba ukae pamoja nasi, mamlaka za giza kwa ujumla wake zishindwe, bali neema yako Bwana na nuru yako vikae pamoja nasi, katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen.
Amen.
Naomba kuuliza sasa, ni nani ambaye anamtoa MELESIANA kuolewa na Isaya? Kama yupo ainue mkono wa kulia juu aseme ni mimi hapa. Amen. Makofi. Amen. Asante sana. Waheshimiwa hapa, mtaondoka kwa maelekezo mlioelekeza kwenda mpaka pale alipo mbele. Baada ya hapo nitatoa maelekezo. Asante. Asante sana. Mruhusu Mheshimiwa Sabino amfunue shela Mary kama alivyoelekezwa. Baada ya hapo utainua mkono wa kulia kuashiria ingie. Karibu. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Asante. Baada ya hapo naomba umweke mkono wako wa kushoto na mwingie hapa kanisani kwa ibada. Karibu.
Tukae, mkae waheshimiwa na sisi sote. Karibu kiongozi wa ibada kwa taratibu mlizoziandaa, ikiwemo kwaya, sadaka ya ibada, ndoa. Baada ya hapo namkaribisha msajili. Karibu.
Amen. Leo ni siku njema kabisa, siku ya Isaya Sabino pamoja na Mary. Tuwapungie mikono, tuwashangilie na kumshangilia Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Amen. Basi niwalete Glory, watoto wimbo moja haraka. Baada ya Glory, Beloya watakuja kuimba, Victor watakuja kuimba, lakini Furaha Kwaya watakuja kuimba, Makuhani Kwaya watakuja kuimba. Halafu tarudisha mic kwa askofu. Haleluya. Basi karibuni, karibuni Glory haraka.
Ibada ya ndoa takatifu, na asante kwa uimbaji na kwa matoleo haya na yote yaliyo mbele yetu. Mungu ukatufanikishe katika jina la Yesu Kristo, amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Wazazi wa pande zote mbili, ndugu na jamaa, hii ni ibada ya ndoa kati ya binti yetu Mary pamoja na Isaya, na twende kuangalia neno la Mungu. Ibada ina mambo kadhaa, lakini uimbaji, matoleo na neno la Mungu. Naomba nisome kitabu kile cha Mwanzo, ile sura ya pili, nianzie ule mstari wa 18 na kuendelea. Biblia, neno la Mungu inasema, Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika atawaiteje kila kiumbe hai, jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahala pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha babaye na mamaye, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Naomba kwa haraka kitabu kile cha Mithali. Uliye na Biblia, twende pamoja kuthibitisha tunachokisoma ni neno la Mungu kabisa. Biblia inasema Mithali ile sura ya 18 mstari wa 22, apate mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Agano Jipya, walau kitabu kimoja kwa uwakilishi. Ibrania sura yake ya 13, karibu mstari mmoja pale wa 4. Baada ya hapo niwe na machache mahususi kwa habari ya ndoa hii ya leo. Ibrania 13:4 nasema, ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana washerati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Amen. Ndugu zangu, yuko Mungu. Msomi mmoja alikuwa na falsafa ya kuona. Kwa kila kitu ambacho alikuwa hakioni hakuamini kama kipo. Kwa hiyo alipokuwa anaambiwa habari ya Mungu, akasema yuko wapi? Yuko wapi? Naona. Na kusoma si vibaya, lakini hata kama umesoma, fungua mlango hata kwa wasiosoma pia. Wanaweza kuwa na kitu ambacho wewe huna. Wakati namaliza digrii yangu ya kwanza, ilikuwa miaka 2000 labda na 4 hivi na 5. Nishawahi kubahatika kwa rais wa kile chuo. Kwa siku tunahitimu, nilipewa kuzungumza machache kwenye ile graduation. Nikamshukuru Mungu kwanza, lakini nikawashukuru walimu na nikawashukuru wote waliohusika, wanafunzi wenzangu na wengine walikuwa wanajisomesha, wengine walikuwa wanasomeshwa. Lakini nikasema ufahamu huu kama sio elimu tuliyoipata itakuwa Ni elimu au ufahamu shirikishi. Yale tuliyoyajua wengine hawayajui, tutashirikishana nao. Lakini yako mambo ambayo wako walio na elimu kuliko sisi na wako walio na elimu chini kuliko sisi wanayajua. Tukishirikishana kuna mahali utaenda. Amen. Akamwambia, kwa hiyo wewe dhana yako ni kuona, usipoona huamini. Hata Toma wa Biblia alisema mimi nisipoona siamini. Sasa baadaye Yesu akajidhihirisha kwake, akasema waheri wale wana umeme katika, sema umeme hapa, tukiwasha huko umeme huko, lakini hatujaona vile vitendo vyake vinathibitisha umeme upo kwa Mungu, wala kuwepo kwa Mungu. Na si kwamba hataonekana. 14:40 inasema mambo yote yafanyike kwa uzuri na kwa taratibu, ikiwemo namna ya kuoa, namna ya kuolewa, namna ya kupata baraka, iwe utajiri. Ametoa maelekezo, sio kweli wengineo. Biblia inasema ndio iwe ndio na sio sio, yanayozidi maelekezo ya Mungu yatoka kwa yule mwovu. Ajabu, mtu aweze akafanya biashara ujinga nini? Shetani anacheza na akili ya mtu. Ukimpa nafasi atakwambia bila kufanya hiki haitawezekana. Lakini Ibrania 10:30 inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Iwe biashara, iwe masomo, iwe uponyaji, iwe ulinzi, hakuna haja ya mahirizi. Haleluya. Kwa hiyo akatuelekeza, ndio maana siku ya leo tuko Malawi. Hawa watu wamefanya utaratibu ule ambao Mungu ameuagiza. Sio binti zangu vijana, sijui nimekupenda, sijui nini. Mnakwepuana tu, mnatupa wakati mgumu watumishi wa Mungu, mnawapa wakati mgumu wazazi, mnawapa wakati mgumu jamii. Fuata taratibu, mbona zinatekelezeka tu. Amen. Amen. Nichukulie tu kwa mfano, hao waheshimiwa waliotukulisha leo wangekwepuana, tungekutana leo? Hawa wazee leo tungefahamiana? Sasa shida yako nini? Mkato, wazungu wanasema, siniite wazungu, Kiingereza, sema maana yeye kwenye lugha Nikisema wazungu ni kitu kingine, nikisema Kiingereza ni kitu kingine. Kiingereza wanasema cheaper is cost and cost is cheap. Kwamba vyampo vina gharama zake. Lakini ukifuata taratibu itaonekana kama unachelewa. Kwa mfano kijana, ukijidai umezima data, hujaoa, jioni tunaona na mtoto umetupa ndani. Uongo kweli? Tunaona wewe ni mkato ni rahisi. Subiri sasa, cha moto utakiona. Na mwingine kama hivi mzee alipokuja, mzee Sabino Samani lakini akaja pale ofisini, karibu mchungaji, sasa unajua safari imekuwa ndefu nahitaji kuoa. Umemtaka nani? Fulani. Huyu fulani kabisa. Akasema yani mzee basi. Haleluya. Akutaka kiwa mapenzi ya Mungu na wewe kifaa kizingatiwe, mje muishi kama mke na mume. Unasemaje? Huwa hata kama ni ndio hakubaliki hapa. Nimeshakuwa. Hata kama ni ndio muda gani nakubaliana. Kama ni hapana ni hapana. Basi kuishi. Basi akaja. Unasemaje? Baada ya kucheka, unachukua mzigo ya nani?
Unakuta kijana mmoja, mama bado anapika ugali jikoni, umeshamfuata kule, anaanza kula ubwabwa, usubiri wapakue, wakuwekee mezani, wakaribishe. Unawahia kitu kijana? Eti mzee. Unawahiaga nini? Subiri mchakato kama hivi sasa tayari. Chakula kinapikwa mezani, karibuni. Hasa kule kule jikoni, pua. Nionje. Wanaonja kama mle. Acheni mambo yako. Haleluya, haleluya. Kuna adhabu inakuja. Na watu ndio waseme amen. Ndio maana ina furaha, unasikia ina furaha. Kwa Sumbawanga jana, akasema nitakuja. Haleluya. Akasema ndoa itafungwa. Hapa malaika wapo hapa, wazazi wapo, nini? Kwa nini ndoa yao isibarikiwe? Na shetani akitokeza tu anamuliwa kwa mamlaka. Toka. Achia uzao, achia uchumi, achia huduma. Na Bwana kukemee, anaondoka. Lakini ukikwepua, nabaki tu au kwa kuwa, au kwa kuwa. Au unajua na mwezi na nyota ziko. Maana hata ujasiri huna. Tunasema Mungu, niliolewa kwa utaratibu, nilioa kwa utaratibu, shida iko wapi? Kama ni shetani ashinde, lakini Mungu nionekanie. Mungu anakuonekania. Haleluya. Kwa hiyo tuna furaha. Waheshimiwa, barikiwe kabisa. Mmemheshimisha Mungu aliyeagiza utaratibu wa kuoa ni huu. Lakini mmewaheshimisha wazazi, hata jamii. Mwaka 77, 1977 nimeshakuwa mtu mzima kabisa. Kuna baada ya vita vya Kagera, wazee mnaweza kukumbuka. Kukaja neno fulani inaitwa bidhaa adimu, mnakumbuka eh? Ikawa kupanga foleni kupata betri za redio, umeme ilikuwa hamna. Kupata sukari foleni RTC, mko RTC eh? Kwa kuna kitu kinaitwa bidhaa adimu. Nakwambia sasa nataka kuzungumza nini hapo? Matukio kama haya leo ni adimu. Ni adimu. Kwa hiyo tunapoona mambo yanaenda tunafurahi na tunatamka baraka juu ya ndugu zetu. Kwa vijana hii ni shule. Shule sio kukaa darasani tu. Matukio na maisha nayo ni shule. Sasa wewe wenzio umevumilia mpaka hivi, alafu kwapue ndio utanitambua mimi nani siku ile nakwenda kanisa. Mnaniangalia vijana, mnaniangalia, niangalieni sawa sawa. Message ya habari ndio hiyo, message sent. Kama wewe wameweza, wewe unashindwa. Unashindwaje? Na watoto waseme amen. Tuna mambo mengi leo, tuna sherehe, tuna nini? Hili neno litoshe. Niende kumshukuru Mungu, tuingie kufungisha ndoa. Baadaye nadhani kuna sherehe. Baada ya hapo ratiba zingine, tuna furaha. Tumekuwa na harusi, tumekuwa na nini huko nyuma. Hivi leo tu kwenye madhehebu yangu nayoyaongoza kuna harusi Kasekese, kuna harusi unapokata kona kwenda Kabatini, mnaita nini pale? Kalumbi. Kuna harusi Kambanga. Kwa hiyo leo ni siku ya baraka sana. Na wakati leo wa harusi iliyopita tulikuwa na harusi zaidi ya 10. Inaonyesha kanisa sio watu wanakuwa na dini, watu wanauana tu ovyo ovyo. Hakuna. Kwa hiyo mnafanya vizuri, na nawatakia wale mlioana wenye ndoa, vumilianeni, pendaneni, msameheane. Ukitokea jambo mlimalize, mkishindwa tupo. Mwingine anasema ni kuona umeenda kwa mchungaji ndio utanitambua. Wewe njoo. Wewe niambie, mimi nitajua namna ya kumweka sawa. Anasema sasa ulimwita mchungaji leo je? Biblia inasema Hekima inakaa nao wanaoshauriana, na sisi ni wapatanishi. Sasa kama hali ya hewa imechafuka, mmeshindwa kuituliza, si mnaomba msaada wa majeshi ya kigeni? Nasema hivi, mliooana kama mmepata dharura imetokea, njooni mtuone, alafu mmoja wenu asikwazike. Ni utaratibu wa kibiblia uliowekwa. Vumilianeni, ombeaneni, hizi ni siku za mwisho. Ndoa ni kitu chema, lakini shetani akiingia mkimruhusu, sio ndoa, ni ndoano kama sio ndoa. Na Mungu awabariki. Baba Mungu, asante kwa ajili ya neno hili la siku ya leo. Ulibariki kwa vijana, kwa hawa waliotukusanya leo na kwa wale wenye ndoa. Kila mmoja asimame katika zamu yake, maana iko hukumu. Katika jina la Yesu Kristo, wote tuseme amen. Tuje sasa, naomba waheshimiwa, naomba msimame. Na pia kuna sheria ya ndoa ya mwaka 1971 kifungu cha 33 ndicho mpaka leo kina tawala, ndicho tunachoendelea nacho. Kwa taratibu zote za sheria tumezifuata. Na kwa mara nyingine niulize kama kuna mmoja wetu anayo sababu za msingi za kuwafanya wawili hawa wasiunganishwe, na aseme sasa. Maana mpaka sasa tuna juma la tatu kama sio la nne. Kiofisi hatujapokea lalamiko lolote, lakini sheria zinatuagiza siku ya ndoa pia tutoe fursa. Nami natoa fursa hiyo kwa dakika 0, na kama hayupo anyamaze kimya katika jina la Yesu Kristo. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Lakini nije kwenu Mheshimiwa Isaya na Mary, taratibu zote zimezingatiwa, lakini kama mnaona ninyi mnayo sababu nyinyi nyote au mmoja wenu ndoa yenu isiunganishwe, mkifahamu ya kwamba ndoa ikisha fungishwa au alichokiunganisha Mwenyezi Mungu mwanadamu hawezi kuitenganisha. Labda kama yupo na ninyi niwape dakika 0 sasa, mtafakari, na ukimya huo unaashiria hakuna kipingamizi kwenye jamii na hakuna kipingamizi kwenu, na kwa kuashiria hakuna kipingamizi, naomba ninyi wawili mnyanyue mikono ya kulia juu. Makofi na vigelegele kwao. Na kuja kwenye usaili. Je, Mheshimiwa Isaya Sobino, wapenda kuwa na mwanamke huyu aitwaye Mariamu ili muweze kuishi katika ndoa takatifu kama alivyoagiza Mwenyezi Mungu? Kama ndiyo, naomba useme ndiyo. Makofi na vigelegele kwake. Naomba nirudie. Je, Mheshimiwa Isaya Sobino, wapenda kuwa na mwanamke huyu aitwaye Melesiana George kuwa mkeo wa ndoa ili muweze kuishi katika ndoa takatifu kama alivyoamuru Mwenyezi Mungu? Kama ndiyo, sema ndiyo.
Ndio.
Makofi na vigelegele kwake. Lakini pia niulize, Melesiana, je, wakubali kuwa na mwanamume huyu aitwaye Isaya Sobino kuwa mume wako na wewe kuwa mke wake ili muweze kuishi katika ndoa takatifu kama alivyoagiza Mwenyezi Mungu? Ndiyo. Makofi na vigelegele kwao. Niombe mkamashe hilo ua, kamashe hilo ua taratibu. Niombe Mheshimiwa Sobino kulia, kushoto, I mean, kushoto geuka Sobino. Mere kulia geuka. Asante. Naomba mkamatane mikono ya kulia. Naomba mkamatane mikono ya kulia tafadhali.
Tunakuja kwenye kiapo sasa. Tunakuja kwenye kiapo sasa. Rudia maneno haya, Mheshimiwa Isaya. Sema, mimi Isaya Sobino Tuanze upya. Sema mimi Isaya Sobino
Mimi Isaya Sobino
na kupokea wewe Melesiana George
nakupokea Melesiana George
uwe mke wangu wa ndoa
uwe mke wangu wa ndoa,
na mimi niwe mke wa mume wako, I mean,
na mimi niwe mume wako,
ili tuishi katika ndoa takatifu
ili tuishi katika ndoa takatifu
kama alivyoagiza Mwenyezi Mungu.
kama alivyoagiza Mwenyezi Mungu.
Ninakuahidi ya kwamba nitakupenda,
Ninakuahidi ya kwamba nitakupenda,
nitakulinda, nitakutunza na nitakutendea stahiki zako zote ukiwa mke wangu nami nikiwa mume wako wa ndoa katika maisha yote ambayo Mungu atatupa kuyapitia.
nitakulinda, nitakutunza na nitakutendea stahiki zako zote, ukiwa mke wangu nami nikiwa mume wako wa ndoa, katika maisha yote ambayo Mungu atatupa kuyapitia.
Aidha, ninakuahidi uaminifu wangu wote kwako,
Aidha, ninakuahidi uaminifu wangu wote kwako, ya kuwa
ya kuwa nitakuwa na wewe peke yako
nitakuwa na wewe peke yako
na wengine wote nitawaepuka hadi kifo kitutenganishe.
na wengine wote nitawaepuka hadi kifo kitutenganishe.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Amen. Amen. Naomba urudie maneno haya mahususi kabisa kutoka kwenye moyo wako. Ni nadhiri, Mungu yupo, mchungaji, wazazi, ndugu na jamaa. Rudia maneno haya, sema mimi Melesiana George na kukubali na kupokea wewe Isaya Sobino uwe mume wangu wa halali, ili tuishi katika ndoa takatifu kama alivyoagiza Mwenyezi Mungu katika maandiko matakatifu.
Mimi Melesiana George na kukubali na kukupokea wewe Isaya Sobino uwe mume wangu wa halali, ili tuishi katika ndoa takatifu kama alivyoagiza Mwenyezi Mungu katika maandiko matakatifu.
Ninakuahidi kwa dhati
Ninakuahidi kwa dhati ya kwamba
ya kwamba nitakutii, nitakuheshimu na kukutendea stahiki zako zote,
nitakutii, nitakuheshimu na kukutendea stahiki zako zote, ukiwa mume wangu
ukiwa mume wangu nami nikiwa mke wako, katika maisha yote Mwenyezi Mungu atakayotupa kuyapitia.
nami nikiwa mke wako, katika maisha yote Mwenyezi Mungu atakayotupa kuyapitia.
Aidha, ninakuahidi uaminifu wangu wote ya kwamba nitakuwa na wewe peke yako hadi kifo kitutenganishe.
Aidha, ninakuahidi uaminifu wangu wote ya kwamba nitakuwa na wewe peke yako hadi kifo kitutenganishe.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Pete za ndoa hazina mkato. Haleluya. Nitaziombea. Mwenyezi Mungu, naziombea pete hizi. Uumbaji wako ni wa ajabu sana, hata kwa habari ya madini. Pete hizi kabla zilikuwa madini, zikachakatwa mpaka zimefika hapa kanisani maalum kwa ajili ya kuunganisha ndoa hii takatifu. Na nuizo yote ya kigiza yashindwe, zibarikiwe na kutakaswa, zilete neema katika maisha ya watumishi wako watakaozivaa katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen.
Jana George, ishara ya kwamba
ishara ya kwamba nimekukubali uwe mke wangu wa ndoa, na kwamba ahadi nilizokuahidi mbele za Mungu, mbele za kanisa na hadhira hii nitazitimiza.
nimekukubali uwe mke wangu wa ndoa na kwamba ahadi nilizokuahidi mbele za Mungu, mbele za kanisa na hadhara hii nitazitimiza.
Pokea pete hii.
Pokea pete hii.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naomba mvishe, mkamvishe. Amen. Naomba na mbele nawe pokea pete hiyo, naomba kamata mkono wa kushoto mheshimiwa. Pokea pete hiyo. Kamata mkono wake wa kushoto, sogeza kwenye kidole cha pete, rudia maneno haya ukiyatamka kwa imani kwenye sakafu ya moyo wako. Sema, mimi MELESIANA George nakupa na kukuvisha pete hii wewe Isaya Sobino, ishara ya kwamba nimekubali niwe mke wako wa ndoa na wewe uwe mume wangu wa ndoa, ili tuishi katika ndoa takatifu kama alivyoagiza Mwenyezi Mungu katika maandiko matakatifu, na kwamba ahadi zote nilizokuahidi mbele za Mungu, kanisa na hadhira hii nitazitimiza.
Mimi Melesiana George nakupa na kukuvisha pete wewe Isaya Sobino, ishara ya kwamba nimekukubali niwe mke wako wa ndoa na wewe uwe mume wangu, ili tuishi katika ndoa takatifu kama alivyoagiza Mwenyezi Mungu katika maandiko matakatifu, na kwamba ahadi zote nilizokuahidi mbele za Mungu, kanisa na hadhara hii nitazitimiza.
Pokea pete hii.
Pokea pete.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Na umvishe sasa. Naomba umvishe. Haya, mheshimiwa, tulizo, weka sahihi yako hapa, weka sahihi yako hapa. Baada ya hapo, Mary, utaweka chini hapa, chini hapa hapa, mheshimiwa, utamalizia. Karibu.
Mzazi wa Mary aje hapa nisaidie. Baba. Hili ni jukumu langu la hizi mheshimiwa. Simama kwa upande, naomba mwelekeze kazi, nampa mkono kwanza, ndio namkabidhi yule baba. Simama njoo pale, njoo pale, njoo mwelekeze. Hapo nampa mkono, kumpongeza, hapo namkabidhi shada. Mpe mkono. Ehe. Amen. Asante. Amen. Ehe, na Sobino, nani amkabidhi Mary? Ehe, naomba wapiga picha mngewaelekeza namna ya kukabidhi. Waelekezeni namna ya alafu mkabidhi. Amen. Baada ya hapo, naomba pige magoti ninyi wawili hapo mbele. Pige magoti kwa ajili ya wawili hawa. Mtumishi wako, ninawaombea baraka za kiroho, kiafya, kiuchumi, uzao na kila jema ambalo kwalo uliiasisi ndoa bustani ya Edeni. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu awabariki, awatetee, awapiganie katika kila liwalo, na neema walizopewa kina Lea, kina Rebeka na wazazi wao zikawe juu yenu katika kila liwalo. Kafanikiwe katika kila mtakalotia mkono. Bwana akawaadui maadui zenu na mtesi watesi wenu. Kama alivyosema, baraka zote Mwanzo hadi Ufunuo zikawe juu yenu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Karibuni sana. Mungu awabariki. Amen. Kinachofuata baada ya maombi ni tangazo. Sema tangazo. Kwa mamlaka niliyopewa na kanisa la Assemblies of God, pia msajili wa ndoa kisheria, natangaza kwamba Isaya na Melesiana George ni mke na mme. Itifaki imezingatiwa na alichokiunganisha Mwenyezi Mungu mwanadamu asikitenganishe, katika jina la Baba, Mwana na Roho Takatifu. Amen. Barikiwe kabisa, barikiwe kwa Bwana Yesu. Amen. Kama mashada subiri pale, wawili watatu kama imeandaliwa kwa ajili ya picha ya mwisho hapa. Baada ya hapo MC atakuja kwa ajili ya ratiba zingine. MC tafadhali. Amen.
Penda wewe, Mungu kanipa wewe kama zawadi, unifae katika shida na raha. Mungu kanipa wewe kama dibaji, nianze mwanzo mpya wa furaha. Nakupenda mwali wewe, we mzuri lolo wewe, nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe. Ah, oh. Wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu. Wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu. Nakupenda lolo wewe, we mzuri mwali wewe, nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe. Ah, mwali wewe, lolo lolo, switi wewe, we mzuri mwali wewe, umebarikiwa switi wewe, nakupenda mwali wewe, lolo lolo, switi wewe, ninakupenda mwali wewe, lolo lolo, switi wewe, nakupenda wewe, nakupenda wewe. Usiku wa leo umebarikiwa, mwana mwali umebarikiwa, marafiki wamebarikiwa, ndugu wazazi wamebarikiwa, na wageni wamebarikiwa. Ase leta champagne, weka keki mezani, waite wageni tule tujivinjari. Leta champagne, weka keki mezani, waite wageni tule tujivinjari. Leta champagne, weka keki mezani, waite wageni tule tujivinjari. Leta champagne, weka keki mezani, waite wageni tule tujivinjari. Nataka nikuite we mama yoyo, na wewe unite mi baba yoyo. Sawa, tujenge familia sawa, tuzae na watoto sawa. Nakupenda lolo wewe, we mzuri mwali wewe, nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe. Ah, mwali wewe, lolo lolo, switi wewe, we mzuri mwali wewe, umebarikiwa switi wewe, nakupenda mwali wewe, lolo lolo, switi wewe, ninakupenda mwali wewe, lolo lolo, switi wewe, nakupenda wewe, nakupenda wewe. Bouger, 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 bouger. Danser, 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 danser. Bouger, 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 bouger. Danser, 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 danser. Bouger, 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 bouger. Danser, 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 danser. Bouger, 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 bouger. Danser, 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 danser.